Imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake.
Vaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ndiyo, na kitani safi, Na alikuwa anaishi maisha ya starehe kila siku.
Na masikini mmoja jina lake Lazaro,
Lakini palikuwa na mtu mwingine maskini anaitwa Lazaro,
huwekwa langoni pake,
huwekwa mlangoni kwa huyo tajiri, na ana vidonda vingi,
ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndiyo, Yule maskini Lazaro alikuwa anatamani kushiba kwa makombo yanayoanguka kwenye meza ya tajiri.
Hata mbwa wakaja wakaramba vidole vyake.
Mbwa wakaja wakala makombo na kuramba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alipokufa,
Kuna siku ikafika yule maskini akafa.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahim.
Alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kwenye kifua cha Ibrahim.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Tajiri naye ikafika wakati na yeye akafa na akafanya nini?
Akazikwa.
Akazikwa. He?
Basi kule kuzimu,
Kule kuzimu,
aliyainua macho yake,
yule tajiri alikokuwa kuzimu akainua macho yake
alipokuwa katika mateso,
kule kwenye mateso kuzimu,
akamwona Ibrahim kwa mbali,
alipoinua macho akamwona Ibrahim kwa mbali,
na Lazaro kifuani mwake.
Na Lazaro amekaa kwenye kifua cha Ibrahim.
Akalia akasema,
Akapiga kelele kwa kilio akasema, E Baba Ibrahim, unihurumie, umtume mwanao, umtume Lazaro
E Baba Ibrahim, unihurumie, umtume Lazaro, achovye ncha ya kidole chake majini,
achovye ncha ya kidole chake kwenye maji,
auburudishe ulimi wangu,
anidondoshee huku hata tone ulimi wangu burudike,
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
kwa sababu niko kwenye mateso kwenye huu moto.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba, wewe ulipokuwa katika mambo mema,
Ibrahimu akamwambia, mwanangu, kumbuka ya kwamba ulipokuwa katika utajiri wako,
sorry, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea
Uliyapokea mambo mema,
mambo mema yako katika maisha yako,
ulipokuwa kwenye utajiri wako duniani ulishapokea mambo mema.
Na Lazaro hivyo alipata mabaya,
Na Lazaro alipitia mabaya,
na sasa yupo hapa anafarijiwa,
na sasa yuko hapa anafarijiwa,
na wewe unaumizwa.
Na wewe unapokea mshahara wa kile ulichokifanya.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi,
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi,
kumewekwa shimo kubwa,
kumewekwa mpaka,
ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu
watakaotaka kutoka kule kuja kwetu wasiweze, wala watu wa kwenu Wasivuke kuja kwetu.
wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba, umtume nyumbani kwa baba yangu,
Akasema, basi baba, nakuomba Ibrahim, mwambie Lazaro atoke huko kifuani, atoke huko kwenye neema, arudi tena duniani, aende kwenye familia yangu.
Yes. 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 Kwa kuwa ninao ndugu watano,
Kwenye familia nina ndugu watano, na wao nimewaachia mali na vitu vya thamani, na maisha yao yanaendelea kama mimi nilivyokuwa,
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafikia mahali hapa pa mateso.
Sasa nataka Lazaro aende ili awaambie habari za yale ninayoyapitia, ili na wao wasije wakaja, awape habari za huku niliko.
Yes. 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 Ndio.
Ehe.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akamwambia, kule duniani kuna Musa na manabii,
na wawasikilize wao.
Wao wanatosha, wakiwasikiliza wao hawatafika huku walipo.
Akasema, la, baba Ibrahim,
Ehe. Baba Ibrahimu, hapana.
lakini kama akiwaendea mtu aliyetoka kwa wafu,
Kama akiwaendea mtu ambaye tayari alishakufa, Watatubu hawa ndugu zangu.
watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii,
Akamwambia, wasipomsikiliza Musa na manabii,
hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Hawatashawishiwa na mtu yoyote, hata mtu atoke katika wafu akawaambia habari njema, hawataamini.
Amen.
Yesu makofi na vigelegele.
Glory to Jesus.
Tunapoisikia habari hii, nataka ujifunze kitu hapa.
Yes. Amen.
Kuna hawa watu wawili, Lazaro maskini na tajiri.
Ndio.
Biblia inasema ni vigumu sana tajiri kuona ufalme wa Mungu.
Amen.
Ila ni vyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa Mungu.
Yes. Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kuna kiburi cha watu waliofanikiwa.
Yes.
Halafu kwa mtu asiye na kitu kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Wengi waliofanikiwa wana kiburi kwa sababu ya mafanikio yao.
Ndio.
Na hawamheshimu Mungu kwa sababu wameshafanikiwa.
Yes.
Na wanaamini kufanikiwa ndio kila kitu.
Ndio.
Nisikilize mwana wa Mungu.
Study.
Hata ikitokea Mungu amekubariki kwa viwango, bado endelea kuwa mnyenyekevu.
Oh yes. Amen.
Bado endelea kuwa mtii.
Amen.
Bado endelea kumheshimu Mungu.
Amina.
Maana huijui kesho yako.
Oh yes.
Naongea na watu hapa. Huijui kesho yako. Tajiri huyu alikuwa anakula vizuri na Lazaro yuko mlangoni. Mifupa anayobakisha wanagombania Lazaro na mbwa walioko nje. Wala hakuona thamani ya Lazaro. Lakini Lazaro pamoja na umaskini wake bado alikuwa anamwamini Mungu. Bado alikuwa maisha yake yanamwishia Mungu. Haimaanishi kwamba ukiwa tajiri hauna Mungu. No. Wapo matajiri na wana Mungu na Mungu anaendelea kuwabariki. Naongea na watu hapa. Lakini wako matajiri wasiomuelewa Mungu na hawataki kumuelewa Mungu. Na wapo maskini pia hawamuelewi Mungu na hawataki kumuelewa Mungu. Na hata ukiwaambia habari ya Mungu wanasemaga Mungu hayupo. Kama yupo mbona hanibariki? Kama yupo mbona haniponyi? Kama yupo mbona hanifungui? Kama yupo mbona wengi tu maskini? No. Si kila maskini ataketi kwenye kifua cha Ibrahim. Na si kila tajiri hataingia ufalme wa Mungu.
Yes.
Wapo matajiri wataoingia ufalme wa Mungu kwa wale wanaompenda Mungu.
Amen.
Na wapo maskini wataingia motoni kwa sababu ya kiburi cha kutokumwelewa Mungu.
Yes.
Una kitu Ibrahim anakizungumza, anamwambia huyu tajiri akiwa kuzimu, anamwambia kwanza kuna mtengano, kuna mpaka, hatuwezi kukaribiana. Huko mliko na huku tuliko hakuna anayeweza kuvuka. Tajiri anasema basi ninaomba mwambie Lazaro atoke huko aliko aende duniani, awaambie ndugu zangu, kiburi nilichokifanya leo kimenigharimu, niko kwenye mateso. Zile dharau nilizozionyesha leo zimenifanya niwe kwenye mateso.
Yes.
Lakini mbaya zaidi, yule niliyemdharau, yule niliyemwona si kitu, yule niliyemwona hata Mungu amemwacha, leo yupo kwenye kifua cha Ibrahim. Hii nataka ujifunze. Hata kama kuna watu wana uwezo wakakudharau, haimaanishi kuwa Mungu amekudharau.
Haimaanishi kuwa Mungu amekukataa. Haimaanishi kuwa Mungu hakuelewi.
Oh yes.
Mungu anakuelewa na anatambua thamani yako.
Yes. Teach side daddy.
Biblia inasema siku moja Lazaro akafa.
Ndio.
Malaika wakashuka wakamchukua.
Oh yes.
Lakini siku tajiri anakufa, Biblia inasema akazikwa.
Ndio. Hey. Hakuchukuliwa na malaika.
Ukisoma vizuri Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana.
Yes. Teach side.
Kuna tofauti ya mfu anayekufa hamjui Mungu, na kuna tofauti kati ya mtu anayekufa anamjua Mungu.
Ndio. Go deeper.
Anayemjua Mungu hata akifa kuna matumaini ya kuishi tena. Asiyemjua Mungu kuzimu inamwita.
Yes.
Tunalo tumaini katika Mungu.
Oh yes.
Maana kuna maisha mengine baada ya haya.
Amen.
Tajiri anasema mwambie Lazaro aende, aende, aende kwa ndugu zangu akawaambie maisha haya niliyoyaishi ni kweli nimewachia mali, ni kweli nimewachia machumba, ni kweli nimewachia magari, lakini hayo maisha mwisho wake ni motoni.
Yes. Teach.
Kama hawatamuelewa Mungu tutaishia motoni. Kama hawatamuelewa Mungu tutaishia jehanamu.
Yes.
Maana yake utajiri bila Mungu ni kazi
bure. Glory to Jesus.
Ni bora wakuite masikini, lakini wewe ni masikini wa kimwili, Wewe ni tajiri, Maana una majibu ya hatima ya maisha yako.
Yes. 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 Preach say. Nifundishe daddy.
Watu watakuona kama vile mpumbavu.
Ndio.
Jumatano ibadani.
Ndio.
Ijumaa ibadani.
Ndio.
Jumapili ibadani.
Ndio.
Wanasema wewe ni maskini.
Yes.
Wewe ni maskini tu.
Yes.
Hawajajua kumbe maisha yako kabla ya muonekano wa kimwili yanaanza kutengenezwa kiroho.
Ndio. Ndio. Yes. Teach say.
Maisha ya mtu anayemwamini Mungu hayaonekani ghafla tu kimwili.
Ndio. Amen.
Ukiona kimwili yametokea, elewa safari ya huyu mtu haikuanza leo wala ilianza muda mrefu.
Ndio. Yes. Very true.
Alikuwa anaitengeneza kiroho.
Ndio. Tufundishe daddy.
Kuna watu leo wanaweza wakakurupuka wakasema, oh, angalia Tetemeko miaka miwili tu, hey, ghafla amebarikiwa ghafla, labda ni Freemason. Wewe ni taira, hauna akili. Haujajua hiki nilicho nacho leo nilikitafuta miaka mingapi?
Ndio. Yes. Yes.
Kuna wakati nililala chini, sikulala kwenye godoro, nilikuwa naitafuta neema.
Ndio. Kweli. Yes.
Miaka ikapita, miaka ikaenda.
Ndio. Go deeper.
Nimefanya kazi ya Mungu kwenye mazingira magumu. Nimekwenda vijijini chini kwenye mkeka siku 14. Usiku mnaamka nyenyere wamejaa mpaka kwenye nywele. Unafanya kazi ya Mungu. Sema amina tena. Miaka imepita imeenda. Leo Mungu ameniinua hapa Chanika. Mwingine anasema ghafla. No, hamna kitu cha ghafla. Ni ghafla kwa sababu umenijua jana. Ni ghafla kwa sababu unanijua leo. Lakini Mungu anayenibariki ndiye anaelewa tulianza na yeye wapi.
Kama unampigia Mungu wako makofi wewe.
Asikusumbue mtu anayekufahamu leo.
Ndio.
Huyo asikusumbue. Kuna watu watabweka kama mbwa kwa sababu wanakuelewa leo. Wanaifahamu leo yako. Hawaijui jana yako ilikuwaje.
Yes.
Na ndio maana nakwambia ng'ang'ana na Mungu.
Amen.
Wacha wakuite leo maskini.
Ndio.
Unatengeneza utajiri wako kiroho.
Yes.
Ili matokeo yakija mwilini, kila mtu aelewe kuwa ni Mungu ndiye amefanya.
Ndio. Amen.
Kwa akili za kibinadamu watu hawawezi kukuelewa. Hawawezi kukuelewa.
Na ndio maana mwingine anaweza kukwambia yule ninamjua, yule ninamfahamu, alikuwa hivi, sasa hivi yuko hivi. No, bado hajakuelewa. Anayeweza kukuelewa ni Mungu peke yake. Anajua alitoka na wewe wapi. Ona kitu Lazaro anajibiwa maswali na Ibrahim. Ibrahim anamwambia wewe tajiri, neema yako ulishakuaga nayo toka ukiwa duniani.
Yes.
Na kwa sababu akili yako ilikuwa kwenye mali, hukufikiria maisha ya baadaye. Lakini watu hawa, huyu Lazaro aliangalia maisha ya baadaye ni marefu kuliko maisha ya leo.
Yes.
Kuna watu wanatazama leo, hawaitazami kesho yako. Wewe usipate nao shida. Wewe unaitazama kesho, itazame kesho.
Yes.
Utajiri wa kesho una nguvu kuliko utajiri wa leo.
Kweli. Aya.
Heshima ya kesho ni kubwa kuliko ya leo.
Oh yes.
Na ili uheshimike kesho lazima udharaulike leo.
Kweli.
Ili uheshimike kesho lazima ukataliwe leo.
Kweli.
Ili uonekane wa maana kesho, leo lazima uthamani wako uondoke.
Kweli. Power.
Thamani yako haiwezi kuonekana leo na kesho.
Ndio.
Lazima leo ushushwe thamani.
Yes.
Leo yako lazima iwe mbaya.
Ndio.
Leo yako lazima usengenywe.
Ndio.
Leo yako lazima umwagiwe maji machafu.
Kweli.
Leo yako lazima watu wakutukane.
Kweli.
Leo yako lazima watu wakuite tapeli.
Kweli.
Leo yako lazima watu wakuite mchawi.
Kweli.
Leo yako lazima watu wakuite wewe gaidi.
Yes.
Leo yako lazima wakuambie unalinga.
Ndio.
Leo yako lazima wakuambie unajisikia.
Kweli.
Leo yako lazima wakuambie unajiona.
Yes. Rich side.
Leo yako lazima watu wakuseme vibaya.
Ndio.
Na kusema vibaya hauanzi wewe. Alianza Yesu.
Kweli.
Halo, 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 halo.
Hello.
Yesu akahubiri Injili.
Ndio.
Anasema nimeleta Injili kwa kila kiumbe.
Yes.
Na yeyote aaminie na kuokoka huyo atakuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Akaombea watu, akatenda miujiza. Watu walipoiona miujiza wakaibuka watu wengine wakaanza kumwambia huyo si nguvu ya Mungu.
Ndio.
Huyo ni mkuu wa mapepo.
Yes.
Na yeye anatoa pepo kwa jina la mkuu wa pepo anaitwa Beelzebuli.
Kweli. Tufundishe daddy.
Wakasema huyu ana nguvu ya Beelzebuli. Na Beelzebuli ni mkuu wa mapepo.
Ndio.
Kwa hiyo anatoa pepo kwa jina la mkuu
wa Beelzebuli.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Leo watu wanakufahamu hauna kitu. Kesho ukibarikiwa, hao hao ndio watasema, watakuita majina yote, mchawi, firima. Na sasa hivi yani ukibarikiwa tu wewe ni Freemason. Hivi unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani kwa dunia tulionayo leo Mungu akakuinua, usilishangae jina la Freemason.
Kweli.
Litakujia tu. Naongea na watu hapa. Na watu wataanza kukufuatilia. Ukinyoosha mkono hivi watasema umeona vile vidole vyake vina ushirikina.
Go deeper.
Wakikuona unavaa saa moja kila siku watasema ile saa yake ile ndio imebeba uchawi wake. Ukihubiri ukaweka mkono mfukoni watasema mule kuna ilizi huwa naibonyeza bonyeza. Kila mmoja ana staili yake.
Yes.
Lakini unapoyaona hayo, elewa hayo ni maandalizi ya kesho yako.